Ndoto gani hizi lakini? Halafu hii ndoto imekuwa ikijirudia sana. Mtu ni yule yule, lakini ubaya simjui sura. Hey. Hai Mungu wangu. Hii ndoto itakuwa iko na ujumbe fulani. Itabidi nifanyie kazi hii ndoto. Ananifukuza na panga. Sitaki kuamini.
Hello. Nzuri sana. Nani? Oh, kakake na Hawa. Oh, okay. Yeah. No, kwa sasa hivi yuko darasani. Yeah, yuko na kipindi. Yeah. Wewe nipatie tu ujumbe alafu nitamwambia. Oh, ni sawa sawa. Lakini shangazi yake si ushaongea naye? Ah, ni sawa. Aya, mchana mwema nawe pia.
Swear nimefall in love, sina ujanja tena.
Haya.
Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogea,
Hawa,
na ukiwa mbali nami na wewe seka,
kuna kakako Timothy amenipigia simu na kuna ujumbe
naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo
ameniachia kipindi hicho ulikuwepo darasani.
Ujumbe?
wangu nalia.
Ujumbe gani?
Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa.
Ujumbe ni kakako alikuwa ameapply kazi Mombasa. Sasa amepigiwa simu anatakikana huko sasa hivi.
Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu,
Hadi wa saa hii yupo safarini kuelekea mjini. Na ameniambia kwamba wewe ukishatoka shuleni uelekee nyumbani, uchukue nguo zako kidogo, uende kwa shangazi.
Kwa shangazi tena? Ah, mimi sitaki kwenda kwa shangazi, maana shangazi mwenyewe mimi hata simpendi.
Unajua Hawa, wewe ni mtoto mdogo, yule ni shangazi yako. Sasa wewe huwezi ishi peke yako pale, wewe ni mtoto mdogo, huwezi ukaishi peke yako katika ile nyumba, itabidi uende kwa shangazi.
Kwani kaka amesema atarudi lini?
Mwezi mmoja ni kidogo sana, kakako atarudi. Ni sawa.
Sawa tu.
licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Ndio shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, sijui wewe.
Salama, karibu.
Asante.
Kakako alikuwa amenipigia simu asubuhi, hata alikuwa anasubiria baadaye alafu nikufuate, lakini karibu.
Edi, mbona kuna kama uko sawa bro? Kuna shida kwani?
Ni kweli mwanangu, siko sawa kabisa.
Ni vipi sasa?
Kuna kitu kimekuwa kikichanganya.
Kitu gani?
Kuna kazi ambayo nilimpatia Boni, lakini sijapata majibu yake, na hata nikimuona Boni ili aweze kunipatia majibu anakuwa ananikwepa. Yaani hili jambo mwanangu, yani alinipatia amani kabisa, yani nasikia kuchanganyikiwa kabisa.
Kazi gani bro?
Kazi nilimpatia Boni ni kwamba amfuatilie Hawa. Yule Hawa mwanangu mie nampenda. Hawa ni kipenzi cha roho. Sasa nafanya nini?
Sasa bro, wataka nikusaidie vipi yani? Nikusaidie vipi kwa hilo swali?
Mwanangu, sijui kama unaweza ukafanya hii kazi. Kazi ambayo nimekwambia ni kwamba nataka taarifa za Hawa ziwe zinanifikia, sababu Hawa nampenda, lakini sijakuwa nikimuelewa. Mwanangu, waweza nisaidia katika hili?
Kabisa naweza kusaidia kaka.
Utakuwa umeniokolea mwanangu. Sasa msaada ambao unaweza nipatia mimi ni ufanye ile kazi ambayo nilikuwa nimempatia Boni. Kazi yenyewe ni kwamba unafuatilia Hawa kila hatua na unanipatia taarifa. Chochote atakachofanya Hawa, yeyote atakayekuwa na Hawa, mimi uniletee taarifa. Ndio niweze kulinganisha kwa nini Hawa ananikataa. Kwa sababu hii sio bure.
Hata usimaini kaka, yani nitahakikisha mahali popote nitakuwa naenda Hawa, nitachunguza tu kila kitu, nitakwambia ukweli wowote yani kwenye anafanya Hawa. So tu usiwe na shida na hiyo kitu.
Unajua Boni aliniambia vivyo hivyo. Lakini sasa ni kweli, yani huu Boni ni kama ana mpango na huu Hawa. Kwa sababu hii sio bure, nikimuona na ananikwepa. Nikienda hata kwao simkuti. Sijakuwa nikimuelewa kabisa.
Binadamu tuko tofauti bro, so huwezi nilinganisha mimi na Boni. Nitakufanyia kazi yako na utarudi hali yako kwa sawa kama kawaida.
Basi mwanangu, utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Utaniona nimerudi katika hali yangu ya kawaida. Lakini sasa nisipopata taarifa kuhusu Hawa, hali yangu haiwezi kurudi tena katika kawaida. Hawa ndio furaha yangu, Hawa nampenda mimi. Poa, nakuamini mwamba.
I swear nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka,